Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea, iliyoandikwa na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tuliisha pale ambapo mara baada ya Eric kushuka kwenye ndege Mbogoland kule, aliingizwa kwenye gari na hakujua kabisa ilikuwa ni safari ya kuelekea wapi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tano, na kujuza mara nyingi kwamba kama hutapata mwendelezo hapa YouTube kwa haraka, basi simulizi hii nzima ipo kwenye application inaitwa SMX App Season 2, ambayo hii unaipata Play Store kule. Andika tu SMX App, una download halafu na enjoy simulizi hii nzuri ya Umekosea season ya pili. Wakati Eric akiwa ameshaigusa ardhi ya Mbogoland huko Songea Tanzania, mambo yalikuwa tofauti kabisa. Tukianzia nyumbani kwa Dr. Simon ambako licha kupatwa na tatizo la kuguza mgonjwa aliyekuwa amepata ajali ya gari, lakini pia walikuwa na tatizo jingine la kukamatwa kwa Eric, ambapo kulikuwa na utofauti katika mapokeo ya tukio hilo. Mama Irene alikuwa sebuleni tu anakunywa waini peke yake, tofauti na siku zote ambapo anaamuaga kunywa pombe pamoja na mume wake. Lakini leo Dr. Simon alikuwa chumbani tu amejilaza mara baada ya kuoga na kushindwa kula kutokana na hali ya mwanaye Irene, ambaye aliporudi kutoka kwake na Eric akiongozana na mama yake, aliingia chumbani na kujilaza kitandani akiwa analia muda wote. Kuna muda alikuwa anajaribu kupiga simu ya Eric, lakini alikuwa anasema kwamba simu yake ilikuwa haipatikani. Hapo kilio kilizidi zaidi, na huku alikuwa anaona kwamba masaa yalikuwa anachelewa ili kesho aende kuonana na hao watu waliomkamata Eric. Ni kwa nini lakini Eric uliiba kwa ajili yangu mimi? Bwana, mimi sihitaji kitu chochote kile kutoka kwako zaidi ya wewe tu kuwa na mimi. Alikuwa anazungumza vile Irene wakati analia akiwa anaongezewa na machungu ya mama yake ambaye huyo alikuwa ameshaanza kulewa tayari. Na bado yaani mtu mwenyewe hata baisikeli hawezi kununua, alafu anataka ampate msichana mrembo mwenye gari na tena msomi kabisa, dokta bingwa wa watoto. Eti na wizi wako unajileta leta tu kuziba nafasi ya wenzio wenye uwezo. Ukweli Irene alikuwa anazidi kuumia kwa maneno ya mama yake ambayo alikuwa anazungumza vile. Mambo hayo yaliendelea mpaka ikafika muda mama Irene akaingia chumbani kwa mwanae. Naomba nisikilize mwanangu. Ni kwa nini unaendelea kujiumiza kwa ajili ya kijana ambaye umeshasikia kwamba ni mwizi? Alizungumza vile mama Irene kwa sauti ya upole wa mama kwa mtoto, japo ilikuwa imetawaliwa na pombe sauti ile. Mama, mimi naamini kwamba Eric sio mwizi. Polisi wanasema kwamba anahusishwa na wizi wa makumbusho kule Mbogoland. Lakini mbona zile bangili ananipatia mimi siku moja kabla ya wizi kutokea? Alizungumza vile Irene akiwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Mimi nimeambia kwamba hata baba yake Eric alikuwa ni mwizi hivyo hivyo, na tena ni mtu wa hovyo hovyo tu. Sasa Eric ataacha vipi kuwa mwizi kama baba yake alikuwa ni mwizi pia? Achana naye bwana. Kuna kijana yule anaitwa Jafari yule, mbona anaweza kuwa mume wako mzuri tu? Aliuliza vile mama Irene kwa sauti ya chini lakini ya msisitizo hivi, na huku alikuwa ameshikilia glasi yake ya waini. Mama hakuna anayemfahamu babake na Eric zaidi ya mama yake Eric mwenyewe. Na alikuwa anasoma chuo, wala kuwa mtu wa ovyo kabisa. Alizungumza vile Irene huku akiwa anainuka kutoka kitandani na kuelekea nje kabisa ya chumba akielekea sebuleni. Lakini mwanangu Irene, malengo yetu hayakuwa hayo sisi. Lengo letu sisi ni kwamba wewe uishi maisha mazuri. Alizungumza vile mama Irene akiwa anainuka na kumfuata Irene kule sebuleni ambako alikuwa ameelekea. Lakini mama, mtoto yangu sio kuolewa na mwanaume ovyo kama huyo ambaye unamtaja taja hapa. Alizungumza vile Irene kwa hasira, na hata Dr. Simon aliweza kusikia vizuri kauli hiyo kule chumbani. Alitoka na kuja pale sebuleni akikuta mabishano yanaendelea tu. Irene, sio kosa lako mwanangu. Wewe umeshapumbazwa akili na ule mwanga yule. Ona sasa unavyomng'ang'ania mtu ambaye ni mwizi kabisa wakati umeshaambiwa kwamba ameiba. Alizungumza pale mama Irene na kumfanya Irene aondoke tena pale sebuleni na kurudi chumbani kwake na kufunga mlango kabisa. Alikuwa amejifungia kwa ndani, hata mama yake alipomfuata na kujaribu kufungua mlango ule akaona kwamba ulikuwa umeshafungwa kwa ndani. Yaani mwanangu, leo hii kisa mwizi kama huyu ambaye unamng'ang'ania ndo unanifanya hata mimi kunifungia mlango kwa nje hivi? Aliuliza vile mama Irene kwa machungu, lakini hakujibiwa kabisa. Wewe endelea kukaa kimya tu. Sasa kesho mimi nawahi polisi, nitahakikisha huyo mwizi wako hatoki mpaka nihakikishe kwamba umeshaolewa.
Alizungumza pale mama Irene kwa hasira na kugeuka kurudi sebuleni ambako huko alimuona mume wake akiwa anamtazama kwa macho ya masikitiko tu. Hivi mke wangu, wewe una tatizo gani na Eric? Aliuliza pale Dr. Simon kwa sauti ya upole hivi. Na tena wewe ndio usiongee kabisa. Yaani uko tayari kumwona mtoto wangu anachezewa na jitu lichafu lisilokuwa na mbele wala nyuma? Alizungumza pale mama Irene kwa dharau, na huko alikuwa anapita mbele ya mume wake na kuelekea sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Lakini Eric sio mwizi kabisa. Na tena ni kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu kweli kweli. Alizungumza pale Dr. Simon kwa sauti ile ile ya upole hivi. Mume wangu, hata mimi najua Eric kwamba hawezi kuwa mwizi. Pengine wamemsingizia tu, lakini hata kama sio mwizi mimi nataka afungwe tu akae mbali na mwanangu kusudi aolewe na mwanamume wa hadhi yake. Alizungumza pale mama Irene kwa sauti ya ukali kidogo. Lakini mama Irene, huwezi kufanya hivyo. Hebu mwachie mwanao achague anachohitaji yeye katika maisha yake. Alizungumza pale Dr. Simon kwa kumbembeleza mke wake, lakini ndiyo kwanza akawa anampandisha hasira zaidi. Baba Irene, kwa kweli tutagombana tu. Sitaki kabisa kusikia huo ujinga ambao unazungumza hapa. Nitaweka wapi mimi sura yangu mwanangu akiolewa na mtu kama huyu ambaye hana mbele wala nyuma? Alizungumza pale mama Irene ambaye alinyanyua chupa zake za waini na glasi na kisha alielekea kwenye chumba cha wageni na kujifungia ndani kama alivyokuwa amefanya Irene. Lakini mama Irene, mimi binafsi siwezi kabisa kukubali mtoto wa watu afungwe kwa kosa ambalo hajalifanya. Lazima kesho nihakikishe Eric anaachiwa. Alizungumza pale Dr. Simon na kuelekea chumbani kwake, na kabla hajafika kwenye mlango wa kuingilia chumbani kwao akamsikia mke wake akiwa anazungumza kwa hasira kweli kweli huko sebuleni. Baba Irene, huwezi kabisa kunishinda kwa hilo. Lazima Eric afungwe, mwanangu abakie huru kabisa na maisha yake. Alizungumza pale mama Irene, na ikawa kama mabishano hivi ambayo baba Irene hakuyahitaji sana. Aliingia chumbani kwake tu. Du. Hapa nilikuwa najiuliza swali, hivi ilikuwaje hadi huyo mzee akamua mwanamke wa aina hii? Maana mimi hata kuishi naye siwezi kabisa yani. Mwanamke mbishi, anadharau, kiburi, fujo, kudadeki. Msafara wa magari kadhaa ulitembea taratibu ukiwa unakatiza kwenye barabara kuu ya mji mkuu wa nchi hii ya Mbogolendi. Eric alikuwa anatazama tu uzuri na mandhari ya nchi hii ambayo alikuwa anaisikia tu na kuiona kwenye TV, na kwa alikuwa anakumbuka yule waziri alikuwa amemwambia kwamba atayajua mengi mara baada ya kukutana na baba yake. Ina maana kwamba anaenda kukutana na baba. Alikuwa anawaza vile Eric ambaye ndani ya gari hili alikuwa yeye pamoja na dereva tu, lakini alikuwa ametenganishwa na dereva na kubakia peke yake ndani ya gari hili ambalo lilikuwa na kila kitu ndani yake, kulikuwa na mpaka vinywaji. Eric akiwa anashangaa tu uzuri wa nchi hii, akaona ukiwa anaingia kwenye lango kubwa ambalo lilikuwa limeandikwa Mbogolendi Castle. Haya ni makazi ya mfalme wa Mbogolendi. Alikuwa anashangaa sana ni kwa nini aletwa kwenye makazi ya mfalme ambayo huko Tanzania tunayaita Ikulu. Mapokezi yalizidi kuwa makubwa sana kila hatua ambayo alikuwa anakanyaga. Japo watu walikuwa ni wachache, lakini hawakuisha kumpatia heshima na kumshangaa. Walikuwa na mtazamo usoni tu. Hata Eric alipoingia ndani ya ukumbi wa baraza la wazee pia ambako alikuta wazee kama 20, walipomuona walikuwa na shangaa sana na kunong'onezana jambo fulani, na huku Eric alikuwa amesimama tu mbele ya ukumbi huo, na kisha wazee wale ambao walikuwa tofauti kabisa na wengine ambao walikuwa wanamsalimia kwa kuinamisha vichwa, hawa walimsalimia waziri mkuu pamoja na mshauri. Kisha mzee mmoja akamsogelea Eric ambaye alikuwa amejawa na uoga kiasi. Alianza kumpapasa mashavuni na akamtazama vidole vya mikononi, na mwisho alimsogelea waziri mkuu na kisha kumwambia, hakuna ubishi kwamba amepatikana, lakini ni lazima tujiridhishe kwanza kabla ya kufanya chochote. Yalikuwa na maneno ambayo yalizidi kumtisha sana Eric kwamba ndio yeye. Ndio yeye kivipi tena? Ni mwizi ama ndio wanamjua baba yake? Na kisha waziri alitoka na Eric pale ukumbini na kuingia kwenye magari. Sasa walikuwa wanatembea ndani ya ikulu mpaka kwenye jengo moja kubwa ambalo hili lilikuwa limeashiria kwamba ilikuwa ni hospitali, tena ilikuwa ni hospitali haswa. Waliingia ndani wakiwa wanapokelewa na kiongozi mkuu ambaye anasimamia masuala ya afya ndani ya nchi hii. Huku kwetu tungesema kwamba labda alikuwa ni waziri wa afya, na huku alikuwa anawaongoza ndani, huku wale wasichana walikuwa naendelea tu kumwaga maua kila ambamo alikuwa anapita Eric. Na huku mle ndani ya hospitali watu walikuwa wanamshangaa sana Eric ambaye alikuwa anahisi kwamba habari zake za wizi labda zilikuwa zimeshafika mpaka kule Mbogolendi. Maskini Eric alijawa na hofu kubwa sana. Hakujua kabisa kwamba walikuwa wanamshangaa kwa sababu licha ya kupewa huduma za mtoto wa mfalme, yani mwenye kijana, lakini alikuwa amefanana kabisa kwa 100% na mfalme Eugene wa pili.
hasa picha zake za ujana, ikiwa ni baadhi ya picha ambazo ziliwahi kutumika kwenye fedha za nchi hiyo. Safari yao ilisha mbele ya ofisi moja ambayo ilikuwa imeandikwa mganga mkuu. Waliingia ndani ambako walimkuta mtu huyo ambaye alikuwa anaonekana kwamba ndiye mganga mkuu mwenyewe. Aliwapokea na kisha kuwasalimia kwa heshima, na huko naye alikuwa anashangaa sana kwa muonekano wa Eric. Dr. Mpime DNA kama ni mtoto wa kijana, alizungumza vile yule kiongozi wa afya nchini Mbogolendi, japo hakuwa anajua maana ya kijana. Lakini Eric alimtazama waziri mkuu na kutabasamu. Sasa alianza kujua maana yeye kuletwa kule nchini ilikuwa ni kitu gani. Ilikuwa ni kwa ajili ya kukutana na baba yake. Alikuwa anaondokewa sasa na hofu kwa kukumbuka kwamba mama yake mzazi Tausi alishawahi kumweleza kwamba zile bangili pamoja na kidani ni vitu ambavyo alipewa na baba yake. Alikuwa anamweleza kwamba ni kama alama ya popote ambapo atakapoonekana, japo hakujua kabisa ilikuwa ni alama ya kitu gani. Sasa Eric alianza kuunganisha doti vya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Mama Bagia ama mama Eric ukweli usiku ule hakuweza kabisa kula wala kufanya lolote. Alikuwa anawaza tu juu ya mtoto wake Eric huko aliko, maana alikuwa anaona wazi kabisa kwamba mwanaye alikuwa amesingiziwa kesi ya wizi na hakuna chochote ambacho alikuwa anawaza zaidi ya kwamba jirani yake mama Irene mke wa Dr. Simon inawezekana ndiye aliyefanya hayo yote ili kusudi kumkomesha tu mwanaye asimfuatilie binti yake Irene. Mama Eric licha kukosa hamu ya kitu chochote kwa kuwaza alichokuwa anakiwaza usiku ule, lakini katika upande mwingine wa moyo wake ulikuwa unamwambia kwamba mwanaye yuko salama kabisa, wala hakuna tatizo lolote ambalo litamkuta, kwa sababu mtoto wake hakuwa mwizi kabisa, na kama chanzo ni ile bangili, basi Eric hakuwa ni mwizi kwa sababu yeye ndiye aliyepewa zile bangili na kijana. Hii itakufanya utambulike popote pale. Alikumbuka vile mama Eric maneno ambayo alishawahi kuambiwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wacha nikatengeneze bagia kabisa, kwa sababu natakiwa kwenda kumuona Eric huko alikomkamata. Wakati mama Eric akiwa anaendelea tu kuanza kule chumbani ambako alikuwa amejifungia, huko sebuleni shangazi pamoja na Patricia walikuwa wanakula chakula kwa raha zao tu. Tule mwanangu, tujue kinachotukondesha. Hata kama atatufukuza, lakini naye pia cha moto amekiona. Alizungumza vile shangazi, na huku alikuwa anaendelea kula tu muda ule. Yaani katika siku ambazo nimefurahia basi ni siku ya leo, maana mwanaye anamuona wa maana. Haya sasa ajidai tena tuone. Alizungumza vile Patricia, na watu walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini. Na tena naombea na yeye kama tunafungwe kabisa na simuone kabisa huyo mtu wake, maana muona sijui hata tutazamaje. Alizungumza vile tena Patricia, na wakati ule ule wakamwona mama Bagia akiwa anatoka chumbani kwake na kuelekea jikoni. Wao walimsindikiza tu kwa macho, na alipopotelea jikoni wakanong'ona. Huku kwa majirani zao, yani Dr. Simon, mambo yalikuwa ni kama yamepoa hivi, maana wote wanne kila mmoja alikuwa kwenye chumba chake tu, kuanzia Dr. Simon mwenyewe, mke wake pamoja na mtoto wao mpaka dada wa kazi, pia wote walikuwa vyumbani tu. Dr. Simon alikuwa na tafakari tu juu ya tukio hili kama lina ukweli ama ulikuwa ni uongo na mpango wa mke wake, kwamba alikuwa anataka mpeleke jela kijana wa watu kusudi azuie mapenzi yao, ama ni kweli kijana huyu alikuwa anashiriki wizi kwenye tukio la uvamizi wa makumbusho ya Mbogolendi lililotokea wiki moja iliyopita. Alikuwa anawaza vile tu Dr. Simon. Lakini mbona tukio limetokea usiku wa kuamkia Jumatatu? Eric alimpatia Irene bangili mchana wa siku ya Jumapili. Ina masaa mengi tu kabla hata ya tukio. Sasa hapa Eric atakuwa anahusika vipi? Na kama hahusiki alipata wapi hiyo bangili? Hapo ndipo Dr. Simon alipozidi kuumiza kichwa zaidi, akiwa anashindwa kabisa kupata majibu. Tutajua tu hiyo kesho, lakini sidhani kama yule kijana atakuwa ameiba. Ni kijana mstaarabu tu. Alikuwa anawaza vile Dr. Simon, na wakati ule ule chumbani kwa Irene nako ngoma ilikuwa ni nzito. Maana Irene alikuwa ameshalia sana mpaka sasa kilio kilikuwa kimekauka, na sasa alikuwa ameshaoga na kujilaza tu kitandani akiwa anawaza hili na lile. Alikuwa anamlaumu tu huyu na yule, japo lawama na shutuma nyingi sana zilikuwa zinakwenda kwa mama yake kwamba inawezekana huyo ndio aliyekuwa ametengeneza kesi ya kumhusisha Eric na tukio ambalo alikuwa hajalifanya. Maana alikuwa anakumbuka kwamba zile bangili mbili alipewa siku moja kabla ya kuibiwa kwa vitu vya makumbusho ya Mbogolendi kule. Lakini pia Irene alikuwa anamlaumu sana binamu yake Margaret kwa kitendo chake cha wizi ambao ndio ulikuwa umesababisha haya yote haya. Nakuchukia sana Margaret. Yaani nakuchukia sana we Margaret, alijisemea vile Irene akiwa anatamani kuanza kulia tena. Na kumbe hata dada wa kazi naye kule chumbani alikuwa katika huzuni kubwa sana, maana yeye ndio aliyekuwa ameshuhudia kwa macho yake Eric akiwa anafukuzwa pale hospitali, na baadaye bosi wake aliwapeleka watu wakamkamata Eric. Lakini huwezi kabisa kuamini kwa upande wa mama Irene, yeye Alikuwa amekaa tu kwenye kiti ndani ya chumba cha wageni akinywa waini yake, na huku alikuwa anapanga mipango mikubwa sana mibaya kwa siku ya kesho. Kwanza nitaenda hospitali nikamtazame Margaret, na amefanya vizuri sana kumuumbua huyo mshenzi huyu, na nikitoka hapo ndo naenda kule polisi sasa nikatie chumvi kuhusu huyu mshenzi asitoke kabisa huko jela. Na kisha naenda kumtafuta huyo Jafari sasa nimpatie mwaliko nyumbani nimkutanishe na Irene. Atamzoea tu taratibu. Alizungumza vile mama Irene ambaye kinywaji kilikuwa kimeshamkolea vibaya mna muda ule. Wakati Tanzania yakiendelea mambo hayo, huku Mbogolendi mambo yalikuwa ni kama ndoto hivi kwa taifa hili dogo na tajiri. Maana wakati Eric akiwa ameshatoka pale hospitali kufanywa vipimo vya DNA, Eric aliachana na waziri mkuu aliyekuwa na majibu ya vipimo vya vinasaba vyake. Alikuwa anaongozwa na wasichana sita waliovalia nguo kama vile walikuwa ukweni ama mamisi wanapita jukwani, maana walikuwa wamevalia nguo za ndani peke yake, yani bikini pamoja na sidiria, ambapo walimpokea Eric mlangoni akapelekwa ndani ya jumba moja kubwa mle ndani ya Ikulu. Aliingizwa kwenye moja kati ya chumba kikubwa sana ambacho hiki mwanzo alikuwa anadhania kwamba ilikuwa ni moja kati ya kumbi za mikutano kama ule ambao walikuwa wameukuta wale wazee, lakini alishangaa sana kuona kwamba mle ndani ulikuwa ni mfano wa duka kubwa sana la vifaa vya majumbani, maana kulikuwa na vitu vingi vizuri na vya thamani kubwa sana, pamoja na kitanda kikubwa cha 8 kwa 8 ambacho hiki kilikuwa kimenakishiwa kwa rangi ya dhahabu sawa sawa na vitu meza kama makochi, siti moja, vyote vilikuwa vimenakishiwa pia kwa dhahabu vile vile. Mle ndani alikaribishwa kwa heshima kubwa sana na kumshangaza zaidi kijana huyu ambaye kabla hajamaliza kushangaa aliwaona wasichana wawili kati ya wale sita wakiwa wanamsogelea na kuanza kumuongoza mbele zaidi ya chumba kile kikubwa. Walikuwa wanamshika mkono na huku alikuwa anafuatiwa na wale wengine wanne ambao hawa walipitia kwenye makabati na kisha kuchukua nguo fulani fulani mfano wa matauro meupe. Kiukweli Eric hakujua kabisa alikuwa anaenda kufanywa kitu gani huku ambako alikuwa anapelekwa. Wakati ule pia Jafari mwenyewe mara baada ya kutokewa na msukosuko pale kwenye grocery, yeye na akina Kadoda walihama na kuelekea mjini ambako huko walitafuta baa nyingine na kuendelea na walevi wao kama kawaida, na huko alikuwa anachagua wasichana na kukaa nao akiwa anaendelea kunywa nao pombe, na huko alikuwa anawafanyia michezo ya kimahaba na stori ambazo zilikuwa zinaendelea mahali pale. Lilikuwa ni tukio la kutaka kumla mate yule mama kule Mahenge kwenye grocery. Alafu lile jimama lile liko bomba kweli kweli lile. Unajua sijawahi kabisa kugonga mishangazi kama ile, alizungumza vile Jafari katika hali ya ulevi akiwa anaamini kwamba hawezi tena kukutana na yule mwanamama. Mfalme Eugene wa pili akiwa mwenye shauku ya kujua kuhusu mwanaye ambaye alishapata habari zake kwamba anaitwa Eric, na sasa alikuwa ameshaingia nchini kwake na yuko pale Ikulu. Alikuwa chumbani kwake tu anazunguka zunguka, mara aende kushoto mara kulia. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na shauku ya jambo fulani hivi ambalo alikuwa analipigia mahesabu makubwa sana, na huku walinzi na watumishi wake walikuwa wanamtazama na kushindwa kabisa kumuuliza kilichokuwa kinamsibu ni kitu gani. Mara akaingia mtu mmoja ambaye alikuwa analeta ujumbe kwa waziri mkuu, alikuwa anahitaji kuingia ndani. Apite tu, alizungumza vile mfalme, na huku alikuwa anaachia tabasamu la furaha. Na hata waziri alipoingia mfalme hakusubiri hata salamu yake. Vipi, uko wapi? Aliuliza vile mfalme kwa shauku kweli kweli. Mfalme, nimetanguliza majibu ya DNA wakati Eric anaandaliwa kukutana na wewe katika chakula cha jioni, alijibu vile waziri kwa sauti ya upole na yenye nidhamu kweli kweli, na huku alikuwa anamkabidhi mfalme ile karatasi ambayo aliisoma kidogo na kisha kumpatia. Siwezi kabisa kusubiri waziri, lazima nimuone haraka iwezekanavyo, alizungumza vile mfalme ambaye alikuwa anaona kama masaa hayaende kabisa. Ewe mfalme, naamini muda mchache ujao utakuwa naye kwenye meza moja, alijibu vile waziri, na hapo mfalme akaagiza maandalizi ya chakula cha jioni yafanyike haraka sana. Eric alikuwa na wale wasichana sita bado ambao walikuwa wanaendelea tu kuvaa mavazi ambayo yalikuwa yamepambwa na vitu vya thamani kama vile hereni, pete, vipini ambavyo vilikuwa vinaning'inia sehemu mbalimbali kwenye miili yao, na pia walikuwa ni wazuri sana ambao walimuongoza mpaka sehemu moja ambayo hii ilikuwa na bwawa au sinki dogo la upana wa futi 12 kwa 12. Lilikuwa vimetengenezwa kwa vigae pamoja na tiles nzuri za blue ambazo hizi zilikuwa zinasababisha maji yaliyomo ndani yake kuwa ya blue pia. Hapo Eric alitambua kwamba kijibwawa kile ni kwa ajili ya kuogelea, kwa sababu ndani yake kulikuwa na wasichana wawili ambao hawa maji yalikuwa yamewafikia vifuani mwao tu. Ilikuwa inaonyesha kwamba hawakuwa wamevaa nguo yoyote katika miili yao. Mikononi walikuwa wameshika vifaa vya kuogea kama vile ni kama walikuwa wanamsubiria yeye tu.
Na huku nyuso zao zilikuwa zimetawaliwa na matabasamu ya kutoa nyoka pangoni. Eric aligeuka na kisha kuwatazama wale wasichana ambao alikuwa amekuja nao ili kusudi awaulize kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani. Alishangaa kumwona mmoja akiwa anashika t-shirt lake lile ambalo alikuwa ametoka nalo kule shambani kwake na Irene. Alianza kumvua ile tu Eric anataka kumzuia. Alishangaa kuona wengine wawili walikuwa wanachuchuma na mmoja alianza kumvua mkanda na mwingine suruali na mwingine alikuwa anamfungua kamba za viatu. Na huku mmoja alikuwa anasogea karibu yake akiwa ameshika nguo fulani nyeupe mfano wa koti ya magauni lililokuwa na mkanda kiunoni. Hata sijui nisemaje, labda kama msikilizaji umeshawahi kuiona ile nguo ambayo watu wengi wanatumia wakati wa kulala ama wakiwa wameamka hivi, ama ule wakati ambao wanaelekea ama kutoka bafuni. Alimsogelea Eric ambaye alikuwa ameshavaliwa t-shirt na kumvisha ile nguo akiwa anamfunga vizuri, huku yule wa viatu pia alikuwa anaanza kumtoa kiatu kimoja baada ya kingine, na huyu wa suruali naye hakubaki nyuma, japo sasa suruali ilikuwa ndani ya ile nguo, lakini alikuwa amemaliza kumfungua mkanda na kuanza kuishusha ile suruali. Hapa Eric ikamjia taswira ya Irene akiwa amesimama mbele yake anamtazama jinsi alivyokuwa anavuliwa nguo. Hebu subiri kwanza, alizungumza pale Eric, na huku alikuwa anamshika yule msichana ambaye alikuwa anamvua suruali ambaye muda wote ni kama alikuwa amepigwa na butwa hivi. Wote wakaacha na kisha kusimama, na huku vichwa vyao walikuwa wameinamisha chini. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla na haraka, ungesema kwamba alikuwa amesikia mlio wa filimbi ama bastora hivi. Eric alishangaa sana kuona wote wapo katika hali ile, wakati alimwambia tu mmoja. Sasa ni kama wote walikuwa wanashangana tu, ambapo Eric alikuwa na wasichana ambao walikuwa wamefika 8, ukiongeza na wale wawili ambao walikuwepo ndani ya maji kutoka awali. Mara baada ya kudua kwa dakika kadhaa, na huku akiwa anahofia ataonekana amevunja utaratibu wa mahali pale, lakini baadaye alikumbuka kwamba yule msichana wa kwenye ndege alisema kwamba anasikiliza chochote atakachokuwa anaambiwa. Samahani, mnaweza kunipisha nioge mwenyewe? Aliuliza pale Eric kwa sauti ya upole ambayo iliwashangaza sana hata wale wasichana ambao hawakutegemea kabisa kuambiwa eti samahani na mtoto wa mfalme. Walitazamana kwa mshangao na kisha mmoja akajibu, ndiyo ewe kijana, tupo hapa kusikiliza amri zako. Mara baada ya kuzungumza pale akawatazama wale ambao walikuwepo ndani ya maji na kuwaonyesha ishara kwamba waondoke. Ni kweli wale wasichana walitoka, na hapo ndipo Eric alipogundua kwamba kumbe wale wasichana wazuri waliokuwa wanasubiri kumogesha hawakuwa wamevaa nguo yoyote katika miili yao. Hapo sasa akajua kwamba ngoja ajifanye hatazami, na huku dudu lilikuwa linasimama tu. Wale wasichana ambao tunaweza kusema kwamba ni vijakazi walitoka na kisha kwenda upande mwingine kabisa ambako huko aliendelea tu na maandalizi ya nguo za kuvaa Eric mara baada ya kuoga. Na huko Eric alipojiridhisha kwamba wale wasichana walikuwa wameshaondoka tayari, alitazama kushoto na kulia na kuanza kumalizia kuvua nguo zake tayari kuingia ndani ya lile bwawa dogo. Yaani waniogeshe mimi hawa ili waje sasa? Si nitakuwa namzalilisha tu Irene wangu, japo sijui kabisa kama bado niko naye ama ameshamsikiliza mama yake kwamba mimi ni mwizi. Alikuwa anawaza vile Eric huku akiwa anaendelea kuoga tu. Kwa upande wa Tanzania ni Irene pamoja na mama yake ndio waliokuwa macho bado, na kwa mama Irene alilala akiwa amelewa kweli kweli. Ni kama daktari ambaye alilala lakini hakuwa amelewa. Wengine waliokuwa macho walikuwa na Jafari pamoja na wenzake ambao hawa walikuwa wanaendelea tu kunywa pombe zao kwa fujo kweli kweli pamoja na wasichana wao. Kwa upande wa hospitalini kule, nesi wa zamu alikuwa amelala naye karibu kabisa na chumba ambacho alikuwa amelazwa Margaret, lakini mida hii alianza kusikia kama vile kuna sauti inasikika ikitokea upande wa chumba ambacho alikuwa amelazwa Margaret. Atakuwa ameshazinduka huyo, alizungumza vile nesi, na huko alikuwa anainuka na kukimbilia kule wodi ya VIP ambako alikuwa amelazwa mtoto huyu wa dada wa bosi wake. Ni kweli alipoingia mle ndani alimkuta Margaret ni kama alikuwa anaweweseka hivi. Usimwambie dada Irene, usimwambie kama ni mtoto wa mfalme, alisikika vile Margaret katika hali ya kuweweseka. Yule nesi ya kushangaa kabisa, maana ilikuwa ni kawaida kabisa kwa mgonjwa aliyepewa dawa ili kusudi afanyiwe matibabu tena katika hali ya kuzimia na kupoteza fahamu. Hasa fahamu zinaporudi huwa anaweza kuzungumza kitu ambacho hukutegemea kabisa kukisikia. Kwa hivyo yule nesi akataka tu kuondoka, lakini kabla hajafikia mlango nesi akasikia tena Margaret akiwa anazungumza. Irene, niachie mimi, wewe mzuri utawaliwa na mtu yoyote ule. Huyu alikuwa ananipenda mimi hata kabla yako. Hapo nesi akajua kabisa hii ilikuwa ni zaidi ya uchizi sasa. Alisimama na kusikiliza jinsi Margaret alivyokuwa anaendelea kuyakoroga tu, wakati Irene huku akikosa usingizi kwa kuwaza maisha ya Eric usiku ule huku aliko ambako yeye Alikuwa anajua kwamba yupo kwenye chumba kichafu chenye dirisha dogo na watu wenye fujo ambao hawajaoga kwa siku kadhaa. Halafu aliwahi kusikia kwamba watu walioko sehemu kama ile walikuwa na mitindo ya kuoana wenyewe kwa wenyewe, hasa kwa mtu mgeni kama ambavyo ilikuwa kwa Eric. Lakini Eric ana nguvu nyingi sana yule za kupigana. Alikuwa anawaza vile Irene ambaye alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa amemshuhudia Eric anawapiga akina Jafari. Irene alikuwa anaendelea tu kuwaza na huku alikuwa anapanga mipango ya kumsaidia Eric kwamba hata kama kweli atakuwa ameiba, basi atakuwa tayari kutumia gharama yoyote ili mradi amtoe Eric kule jela. Ikibidi auze hata gari lake, lakini lazima ahakikishe anamtoa Eric jela. Irene aliendelea tu kuwaza mpaka alipopitiwa na usingizi usiku ule. Wakati ule ule mama Eric yeye alikuwa macho kabisa, anaendelea kutengeneza bagia za kesho, kwa sababu kesho alikuwa amepanga kuwahi mapema sana kwenda kumtazama Eric huko ambako alikuwa amekamatwa. Lakini muda wote mama huyu aliona kama ilikuwa ni ndoto tu kwamba mwanae hawezi kabisa kukamatwa kwa wizi, na kama kweli zile bangili mali ya baba yake ni kweli ziliibiwa, basi aliiba baba yake miaka mingi sana iliyopita. Lakini kwa muonekano wa baba yake, yani kijana, alikuwa anaonekana ni mtu wa pekee kweli kweli. Hauwezi kumfananisha kabisa na mtu mwizi ama muhuni yoyote yule. Eric alikuwa anaongozwa na wasichana wawili waliobeba mabakuli yaliyonakishwa kwa dhahabu akimwaga maua kama walivyokuwa wanafanya kutoka kule uwanja wa ndege. Aliongozwa kutoka kwenye kile chumba ambacho mpaka sasa alikuwa amini kabisa kama kinaweza kuwa chumba cha kulala mtu, maana ukiachilia mbali ukubwa wake pamoja na vitu vilivyokuwemo mle ndani, lakini pia hakikuwa na faragha yoyote. Yani ilikuwa ni sehemu ya wazi kabisa, ama unaweza kufananisha na sebuleni hivi. Eric akiwa anatoka mle chumbani alikuwa amevalia nguo fulani ndefu ambayo hii ilikuwa imetengenezwa na vitu vya thamani kama vile dhahabu na madini mengine ya kung'ara. Ilikuwa inafanana na kanzu hivi, na huko chini kabisa alikuwa amevaa viatu vya wazi kama sendo za ngozi halisi hivi. Alikuwa amevaa na kofia kama barakashi ambayo hii ilikuwa imenakishiwa na nyusi nyingi za rangi mbalimbali na kuzidi kupendezesha kweli kweli. Wakati anatoka akaona picha kubwa sana ukutani ambayo hii ilikuwa imewekwa kwenye fremu ambayo wangesema kwamba ilikuwa ni ya dhahabu. Aliitazama kwa sekunde kadhaa ile picha ambayo kwa macho yake aliona kama ilikuwa ni picha yake mwenyewe, lakini hakumbuki kabisa alipigwa wapi na ni saa ngapi, na nguo zile ambazo alikuwa amevaa yule ambaye alikuwepo kwenye picha ndo kwanza alikuwa amezivaa leo na tena mida hii. Kwenye korido Eric alikuta kulikuwa na vijana wawili wa kiume ambao walikuwa wameshiba kweli kweli, maana miili yao ilionekana wazi kabisa kwamba walikuwa ni watu wenye mazoezi ya kunyanyua vitu vizito, ambapo umri ulikuwa ni kama wa yeye Eric tu. Walikuwa wamevalia kanzu fupi pamoja na kaptula ambazo chini walikuwa wamevalia sendo kama yeye pia. Salamu ewe kijana. Walisalimia wote kwa pamoja na kisha waliunga tena kumfuata Eric wakiwa wanatembea nyuma yake tu, na mmoja alikuwa kushoto na mwingine alikuwa kulia. Eric ambaye alikuwa na nusu wasiwasi nusu mshangao alitembea huku akiwa anautazama wale jamaa kwa macho ya tahadhari, wasijue kabisa watamfunga mikono kama walivyofanya kule Tanzania au vipi. Safari yao iliishia ndani ya ukumbi mmoja mkubwa sana ambao huu ulikuwa na meza moja kubwa ndefu sana na nzuri ambayo ilikuwa imezungukwa na wasichana 10 waliovalia mavazi mazuri. Yalikuwa ni magauni marefu tofauti na wale ambao walikuwa na mwaga maua, na huku viti vingi vizuri vilikuwa vinaonekana kuzunguka meza ile ambayo ilikuwa imekaa kwa mstari, yani ilikuwa ni nyembamba kwa upana lakini ndefu sana, na huku kiti kimoja kilikuwa mbele kabisa ya meza ile kilikuwa kinaonekana kuwa tofauti kabisa na vitu vingine kwa muonekano wake, maana kilikuwa ni kikubwa na kizuri zaidi. Kilikuwa kinatazamana na kitu kingine ambacho hiki kilikuwa kinataka kufanana nacho kabisa, ambacho kilikuwa kimewekwa mwisho kabisa. Vilikuwa vinatazamana tu viti vile, na juu ya meza ile vilionekana vyakula vingi sana vizuri ambavyo katika hali ya kawaida lazima njaa iongezeke mara mbili zaidi mara baada ya kuviona. Mfano mdogo Eric alistaajabu sana kuona kuku mzima aliyekuwa amekaangwa akiwa mezani na paja la mbuzi ambalo hili lilikuwa linafuka moshi bado, lilikuwa linaashiria kwamba lilikuwa limetoka jikoni muda ule ule. Mabakuli makubwa ya wali wa kila aina, sijui wali mweupe, biriani, pilau, mengi yalikuwa pale mezani pia pamoja na matunda ya kila aina. Eric aliongozwa na kwenda kukaa kwenye kile kiti ambacho kilikuwa kinatazamana na kiti kikubwa na kile kizuri, lakini umbali wake ulikuwa ni sawa na uwanja wa basketball ama netball. Naye alikaa huku akiwa anakodolea macho vyakula ambavyo vilikuwepo pale mezani, na huku alikuwa anajiuliza maswali, aanze kula ama asubiri kuna watu wengine wanakuja kula naye. Wakati bado anajiuliza, Akaona kuna mtu alikuwa anaingia mle ndani na kupiga makofi mawili. Mfalme anaingia. Eric alishtuka sana kwa kusikia kwamba mfalme eti alikuwa anaingia mle ndani. Hapo watu wote wakatulia na kuinamisha vichwa vyao chini, na huku alikuwa amesimama tu kimya kabisa. Eric alikuwa tu amekaa kwenye kiti akiwa anatazama kwa macho ya uoga na hofu. Alikuwa anatazama kule ambapo kulikuwa na mlango na ndiko ambako ile mfalme angetokea. Na huku alikuwa anaanza kurudiwa na hali ya kuhisi kwamba alikuwa ndotoni bado, maana aliona kwamba inawezekanaje kuja tu kwenye nchi hii na kukutana na mfalme, na tena kwenye meza kubwa sana yenye kila aina ya vyakula. Alikuwa anajiuliza vile Eric. Kwanza kabisa Eric aliweza kuona wasichana wanne wenye mabakuli ya dhahabu waliovalia kama wale ambao walikuwa na mwaga maua mbele yake. Walikuwa naingia huku wote walikuwa na mwaga maua vile vile. Walikuwa naelekea kwenye kile kiti kikubwa na kizuri kilichotazamana na kiti ambacho alikuwa amekalia yeye. Alikuwa anafuatwa na watu wengine wanne ambao mmoja wao alikuwa ni yule ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa ni waziri kule uwanja wa ndege, pamoja na yule mwanamke ambaye alikuwa ametambulishwa kwamba ni mshauri mkuu wa masuala ya wanawake. Lakini pia kulikuwa na mtu mmoja aliyevalia kama hawa vijana waliokuwa wamejiunga na Eric kwenye korido, ambao sasa walikuwa wamesimama nyuma ya kiti chake tu. Hao watatu walikuwa wanatembea pembeni ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaonekana kwamba ndiye mfalme mwenyewe, maana alikuwa amevalia tofauti kabisa, ukiachilia mbali kanzu kubwa alilokuwa amelivaa lililokuwa limenakishiwa na nyusi za dhahabu pamoja na vitu vingi vya thamani. Alikuwa na kofia kubwa pia lile la kifalme, na pia alikuwa anaonekana kushika fimbo kubwa sana yenye kung'ara kwa rangi ya dhahabu. Alikuwa anatembea taratibu na huku alikuwa anatazama sana ambapo alikuwa amekaa yeye Eric. Ghafla ule mfalme alisimama na wale watu wote aliokuwa wameongozana nao pia walisimama. Hey, nani amekaa wakati mfalme anaingia? Ilikuwa ni sauti kali sana kutoka kwa mfalme. Mfalme akamtazama Eric kwa macho ya hasira kweli kweli, na huku Eric mwenyewe aligeuka nyuma kuangalia ni nani aliyekuwa anauliza swali hilo. Alishangaa kuona watu wote walikuwa wanamtazama yeye kwa macho ya uoga kweli kweli na tahadhari, ni kama walikuwa wanamueleza jambo fulani hivi. Hapo moja kwa moja akajua kabisa kwamba yeye ndiye aliyekuwa anaulizwa na mfalme swali hilo. Hapo ndipo Eric aliposimama haraka kweli kweli. Ni nani wewe uliyeulizwa na mfalme alafu nakaa kimya? Ilisikika sauti kali ya mfalme akiwa bado tu amesimama pale pale pamoja na kina waziri ambao hawa walikuwa wanamtazama Eric tu. Bila Eric anataka kujitetea, lakini yule mfalme akamwahi tena na kuzungumza. Umetokea wapi wewe mtu ambaye huongei? Ilikuwa ni sauti kali sana kama zile zilizopita. Hapo Eric alitanua mdomo wake kusudi ajibu, lakini hakupewa nafasi kabisa. Hebu sogea kwangu haraka sana we kijana unayekosa kumheshimu mfalme. Ilikuwa ni sauti ya kibabe na kali kweli kweli ambayo hii ilimwogopesha sana Eric ambaye alitoka pale kwenye kiti ambapo alikuwa amesimama na kutembea kwa mwendo wa haraka. Alikuwa anasogea kwa mfalme kama ambavyo alikuwa ameagizwa, na kwa wale vijana wawili waliokuwa na misuli na watu wa kumwaga maua walikuwa wanaongozana na Eric tu. Hapo Eric akajua kabisa kwamba mpaka babake anakuja kumuona tayari atakuwa ameshauzia jela, maana ni kama alikuwa anajiongezea makosa zaidi, maana alikuwa anajua alikuwa na kosa la kuiba bangili na mpaka kuto kusimama wakati mfalme anaingia basi anaweza kuuzia jela kabisa. Eric alitembea kwa haraka mpaka mbele ya mfalme na kutaka kupiga magoti kumwomba msamaha, lakini kabla hatajafanya hivyo akashangaa akiwa anadakwa mkono na mfalme Eric na kuinua uso kumtazama mfalme usoni. Alimuona akiwa ameachia tabasamu pana sana la furaha, machozi yalikuwa yanaanza kumtoka kwenye macho yake. Ulikuwa ni utani mbaya sana kuliko utani wowote ambao Eric ameshawahi kuuona. Kabla Eric hajajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, alishangaa kuona mfalme akiwa anatanua mikono yake, ishara ya kwamba alikuwa anahitaji kumkumbatia, na ile tu hajajiuliza tayari mfalme alikuwa ameshamkumbatia na Eric akawa anashangaa tu. Zilipita sekunde kadhaa, mfalme alikuwa amemkumbatia Eric tu kabla hajamwachia na kumtazama usoni, na huku alikuwa amemshika mabega. Eric, mama yako yuko wapi? Aliuliza vile mfalme kwa sauti ambayo iliambatana na furaha ya wazi kabisa, japo machozi bado hayakuwa yamekauka kwenye macho yake mfalme. Mama yuko nyumbani. Kwani wewe ndiye baba yangu? Aliuliza pale Eric kwa sauti ya mshangao. Mfalme Eugene akaitikia kwa kichwa ishara ya kukubali kwamba yeye ndiyo baba yake. Hiyo ikamfanya Eric azidi kushangaa kwamba inawezekanaje baba yake awe ni mfalme. Ina maana kwamba mama yake hajawahi kabisa kugundua swala hili kwa miaka yote hii. Mnakaa wapi pale Songea wewe pamoja na mama yako? Nimekuwa nikiwatafuta siku nyingi sana, aliuliza vile mfalme kabla waziri wake hajamwomba mfalme wakae kwanza. Nao walienda kukaa, lakini Eric alikaa karibu kabisa na kiti cha baba yake mfalme. Ilikuwa ni upande wa kushoto ambao kikawaida huwa anakaa mke wa mfalme.
Hapo alianza kula huku maswali ya hapa na pale yalikuwa yanaendelea. Eric alikuwa anafafanuliwa kuhusu zile bangili na kidani ambacho alipewa na mama yake, na huku mfalme alikuwa anauliza sana kuhusu Tausi na maisha yake, kama alikuwa ameolewa, alikuwa na mtoto mwingine au namna gani. Eric alimweleza kila kitu kuhusu hali halisi ya maisha yao kwa ujumla. Kwa hivyo mama yako yuko mwenyewe kabisa, hajaolewa? Aliuliza vile mfalme Eugene kwa sauti iliyojaa furaha kweli kweli. Mfalme, mama yangu yuko mwenyewe tu, na tena ananisubiri nyumbani na atakuwa na wasiwasi kabisa juu yangu, alizungumza pale Eric akiwa anaonyesha dalili ya kuhitaji kurudi nyumbani kwao Songea muda ule. Na imani tutakuwa naye kesho mapema sana hapa. Siwezi kukubali kuendelea kuwa tena mbali na nyie, alizungumza pale mfalme, na huku alikuwa anaendelea kula na furaha ilikuwa inaonekana wazi kabisa usoni mwake. Lakini mfalme anahitaji kwenda nyumbani, kuna mambo sijaweka sawa, alizungumza pale Eric ambaye alikuwa anahitaji kukutana na mpenzi wake Irene, ikibidi hata mama Irene amweleze kwamba hakuja kuchukuliwa kwa wizi, lakini alikwenda kukutana na baba yake huko Mbogolendi. Una kila kitu ambacho hapa Mbogolendi unaweza kufanya. Unaweza hata kuchukua kitu chochote ndani ya nchi hii. Ni kitu gani ambacho nahitaji kwenda kuweka sawa nyumbani nitume watu? Maana unaofanya kazi wengi sana hapa Mbogolendi, aliuliza vile mfalme kwa sauti ya upole, usingezania kabisa kwamba ndo huyu aliyemfanyia utani mbaya sana Eric mara baada ya kuingia kwenye ukumbi huu. Lakini mfalme, kuna kitu lazima nikafanye mimi mwenyewe. Irene atakuwa ameambiwa kwamba mimi ni mwizi. Lazima nikamwambia kwamba mimi sio mwizi, alizungumza vile Eric akiwa anaonekana kutokukubaliana kabisa na mfalme kwamba hapo alikuwa ameshafika na maisha yake atakuwa ni pale. Hapo mfalme akamtazama Eric kwa mshangao mdogo kidogo. Irene? Irene ndio nani? Aliuliza vile mfalme kwa sauti ya chini iliyokuwa na mshangao kwa mbali. Hapo Eric alitazama chini kwa kushindwa kabisa kusema kwamba alikuwa ni mpenzi ama ni mchumba wake. Ni kama mfalme alikuwa ameisoma akili ya mwanae, maana aliangua kicheko kikubwa sana, na huku alikuwa anasaidiwa na wale wengine wakiwepo waziri pamoja na mshauri ambao nao walikuwa wanashiriki pamoja na mfalme chakula cha jioni. Hata Eric pia akajikuta akiwa anacheka taratibu, na huku alikuwa anautazama kwa zamu wale watu ambao walikuwepo mle ukumbini ambao muda ule walikuwa wanacheka na huku alikuwa anamtazama yeye tu. Mwanangu, sahau kabisa aliyopita. Sasa wewe ni mwana wa mfalme na utachagua wasichana kwa idadi unayotaka katika wasichana warembo watakaopita mbele yako, alizungumza vile mfalme kwa sauti ya upole mara baada ya kumaliza kucheka. Hapo ndipo Eric aliona kwamba ndio nafasi yake pekee ya kutimiza ahadi yake ambayo alikuwa ameahidi, lakini hakujua kabisa ataitimiza vipi ya kumleta Irene kule Mbogolendi. Ilikuwa ni ndoto ya msichana huyu siku zote kwamba alikuwa anatamani sana kufika huko Mbogolendi. Aliona asipokuwa makini anaweza kukosa kabisa nafasi hii. Lakini mfalme, yule ndio mwanamke wangu wa kwanza kabisa na nimemuharibia usichana wake tayari. Hapo mfalme akawatazama kina waziri pamoja na mshauri wake bila kusema neno lolote, na kisha alimtazama Eric. Hapana mwanangu, sisi tuna utaratibu wetu na ni lazima ufuate. Utachagua msichana kati ya wasichana wote watakaokuwa wamepita mbele yako, alizungumza vile mfalme na kumtazama mtu ambaye kazi yake ilikuwa ni kumnawisha mikono tu, ambaye baada ya kutazamwa alianza kumnawisha mikono mfalme. Itakuwaje mfalme, si nitaonekana ni mwongo na kujizolea sifa mbaya sana, alizungumza vile Eric, na kabla hajamaliza akasikia sauti kali ya mfalme, nyamaza. Hapo ukumbi mzima ukatawaliwa na ukimya mkubwa sana. Hata Eric mwenyewe alinyamaza huku akiwa anatetemeka hivi. Eric, kumbuka kwamba hii ni falme na mimi ndiye mfalme mwenyewe, na neno la mfalme ni amri na sheria, alizungumza vile mfalme Eugene wa pili, na kisha alitoka mle ukumbini. Alikuwa anaongozana na watu ambao walikuwa wamekuja nao. Alimwacha Eric akiwa anamsindikiza kwa macho tu mfalme huyu ambaye alikuwa anaona bora hata asingekutana naye. Ukweli kukutana na baba yake ilikuwa ni kama adhabu kubwa sana kwake na chanzo cha kuzidishiwa maumivu zaidi. Eric aliwaza atafanya kitu gani kusudi asimuumize Irene ambaye kwa vyovyote kule aliko atakuwa anamfikiria yeye na kuamini kwamba ndiye mpenzi wake, na atoka atafute mpenzi mwingine kama walivyokubaliana jioni ya siku ile wakati wanatoka kule shambani. Eric alitumia muda mrefu sana kuwaza, na hata alipoingia kwenye ile jengo kubwa na nzuri alilokuwa ameingia wakati ule kabla hajakutana na mfalme, pia alikuwa anaendelea kuwaza tu. Ilifika muda Eric alikuwa amepanga mweleze babake kwamba maisha yake amepanga kwenda kuishi Songea na sio huku kwenye masharti mengi, na yeye hakuwa na haja ya mambo yote mazuri kama yale, na wakati mwingine alikuwa anaona kwamba bora toroke tu, japo hakujua kabisa atasafiri vipi mpaka Songea.
Maana mpaka sasa kujua kabisa Songea ilikuwa upande gani. Huko ndani ambako alikuwa ameelekea mfalme ilikuwa ni safari ya kimya kimya tu mpaka walipofika lango la chumba cha mfalme, ambapo mfalme Eugene alisimama na kisha kumtazama waziri. Jiandaeni ndege na kisha wasiliana na upelelezi wapajue nyumbani kwa Tausi, alizungumza vile mfalme kabla hajaagana na waziri. Lakini kesho ni Jumatatu na unahitaji kukutana na baraza la wakuu wa majimbo yote kwa ajili ya kutangaza siku ya kumtangaza kijana, alikumbusha vile waziri mara baada ya kuona kwamba kulikuwa na dalili ya safari kwa mfalme huyu, na tena ilikuwa ni safari ya siri na ya ghafla kweli kweli. Kikao kinaanza saa 4. Nitatumia masaa mawili tu, alizungumza vile mfalme ambaye alionekana wazi kabisa kwamba hawezi kulipangua swala hilo ambalo alikuwa amelipanga. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Umekosea. Mambo yanazidi kuwa mambo. Itakuwaje mama Irene mara baada ya kujua kwamba kumbe babake na Eric ni mfalme wa Mbogolendi? Ataificha wapi sura yake mama huyo? Sehemu ya 6 inakuja. Mimi naitwa Felix.